Pale hapa na ile isi ikakaa tayari. Value unaweza ukaiona value hapa ilikuwa nasema itakuwa ije kwenye ohms ikiwa zaidi greater than, maana nahamia kwenye kilo ohms. Kwa hiyo ni kilo ohms 0.953 ambapo hizi sana 953 ohms. Sasa unakuta structure yake ya mtu S hii kwa standard ya S inatakiwa izame kuanzia futi 5 na kuendelea. Lakini ukiangalia hii S hii maana yake rodi moja moja. Na hii S rodi moja moja maana hii imezama futi 3 tu, ambao hata ile standard yake haikufikia, ambao ulimwengu iende futi 8 mpaka kuanzia 5 mpaka 8, maana 2.5. Kwa hiyo unajikuta huyu mtu kajaza mkaa wa kutosha. Mkaa huu amebondi zile electrons kutoka hapa, ndio maana unaona hii S yenyewe tu imejaa tabaka la mkaa tu. Ndio maana unaona kwamba haiwezi kukamata ile conductivity kati ya rodi na ile udongo haionani. Kwa hiyo ilipaswa huyu mtu kwa kwamba kachomeka S rodi 1 2 3, hizi S rodi alipaswa afungue vichwa kwanza. Sio vyema kuunga S rodi kwa kutumia hii hapa hii nut.
Okay.
Hii ni makosa sana. Hii ni chuma.
Okay.
Hii ni chuma. Ina maana kwamba hii baada ya muda yenyewe itakatika, inakufa, inaachia hii S rod yako inakuwa haina mawasiliano.
Inapata rust ya.
Alafu hii ni kopa. Kwa hiyo ni vyema hii kutafuta hii U clamp, kuzinani vizuri na kuzifunga kwenye U clamp kuliko kuzifanya. Na pia hivi ili apate hii value nzuri, ni vyema atafute zile coupling anaziunga hapa, anachukua hii anaifungua, anafanya 2 in 1. Unaelewa? Kwa anachukua coupling anafunga, anaididimiza chini kwenda chini zaidi. Hapa alipo kaweka kwenye tabaka la mchanga ambalo halina faida yoyote kwenye hii S yake. Kwa hata S yenyewe structure yake iko kimakosa. Haipo kulingana na standard. Kwa mkaa hauna msaada wowote kwenye S. Bora hapa angeweka hata mbolea ng'ombe, ungeona result yake.
Bora.
Mbolea ile ungepata ile mbolea kinyesi cha ng'ombe kile.
Eh.
Kinyesi cha ng'ombe kina faida kubwa sana, lakini hii ni mistake sana kubwa. Umeona ishata kutu hii. Sasa baada ya muda hii inakatika, inakuwa hapa haina msaada wote uliokufanyia zaidi wewe utajiona umeweka S zako za kutosha, lakini hamna kilichofanyika. Si umeona hii loose? Ina maana hii hamna maungio yoyote hapa. Si umeona hii? Hapa hamna kitu. Sasa hii usitegemee kwamba hapa kuna S na ina, alafu isitoshe umeona hizi kazibana na pliers. Hizi maji zinachomoka, hazina msaada. Atakuwa achukue cable locks. Si umeona hizi zote zinatikisika hizi. Kwa hiyo ina maana hakuna kabisa muunganiko mzuri.
Anatakiwa na crimping tool.
Na pia na crimping tool. Kwa hiyo hata hizi alikufungia sio vyema, alikuwa hapa apase proper connection. Si umeona hii yote hapa hamna kitu. Kwa hapo umejidanganya tu. Hapo unasema umefanya kazi yako lakini hamna chochote kilichofanyika. Sasa una S hapo.